Wakati unavuna ngano, unavuna mahindi, usivune yote, wacha ingine kwa ajili ya maskini, wajane na wageni. Nimezaliwa mkoa wa Magharibi. Mkoa wa Magharibi tulikuwa kuna mashamba makubwa, mnajua vizuri kule Kitale, mashamba makubwa. Matajiri wale wa zamani walielewa principle hii. Walikuwa wanalima mashamba alafu wanaambia wafanyikazi, yale mahindi makubwa makubwa peke yake ndio mvune. Mahindi madogo madogo achieni maskini, achieni wala hawajiwezi. Na miaka hizo kweli kulikuwa na matajiri. Haleluya. Tajiri wa mali, tajiri wa shamba, tajiri wa magari, tajiri wa afya. Kulikuwa na matajiri kweli kweli. Lakini leo matajiri wamejifungia kwa nyumba, wametengeneza geti kubwa, wameandika umbwa kali. Wameandika nini? Umbwa kali. Na kwa kweli ukienda kwa hiyo boma utashangaa. Wewe ingia tu kwa hiyo boma utashangaa. Kumbe wakati tunasahau wajane, unajua by the way huwa tunasema Mungu ni Mungu wa wajane, Mungu ni Mungu wa mayatima. Hebu niwaulize, kuna siku Mungu atashuka kutoka mbinguni asaidie wajane? Si ni wewe na mimi tutawasaidia? Haleluya. Atawasaidia through mimi na wewe. By the way, idara ya AMO, hiyo ndio kazi yenu, kuangalia mayatima na wajane kanisani. Haleluya. Wajane, AMO, hiyo ndio kazi yenu. Sasa angalia matajiri leo wamejifungia. Unajua siku nyingine tulienda mahali kwa tajiri mkubwa sana. Ako na nyumba unaona kama hii hapa tu peke yake. Hii ndio sitting room. Hii kanisa unajua nasemanga Kibera ni 3 churches. 1 2 3. So hii ni kanisa tatu. So hapa tu peke yake ni sitting room. So tukaenda pale, tulikuwa tumeenda kukula. Si ati hatu tulikuwa tumeenda kulia, tulikuwa tumeenda kukula. So tumeenda tumeketi. Si unajua mimi ni Mluya, nikakaa pande ya Waluya huko, tulikuwa na mboga ya Waluya pande hiyo. Wengine wa swimming vegetable wakakaa huko wengi wengi wengi. So mimi nikikaa pale nilikuwa tu macho yangu yako kwa tajiri anakula ni huyu tajiri huyu ni nini anakula? Hebu nikwambie ile kitu alikuwa anakula haikuwa inapita shilingi 100. Alikuwa anakula ile mboga inaitwa saga, haina mafuta na haina chumvi, haina anything. Nikajiuliza, na huyu mtu na yote hii ndio vitu anakula. Bwana asifiwe. Yaani wakati tulisahau wajane na mayatima, hii mambo imetupiga jamani. Hebu turudi tuangalie hawa watu wako hata kanisani. Tafadhali tuwaangalie, ni wa muhimu. Hiyo ni challenge number 1. Challenges ni nyingi. Kama nyingine ni mambo ya in-laws. Unakuta wameanza kusema hii shamba yetu, oh sijui nini, wananyang'anyana mashamba. Ndio hiyo. Wananyang'anya mashamba. Mtumishi, naomba unifungulie Isaya 1:17 ninapoeleza hii interference from the lady husband parents. Unakuta mama amefiwa, wajamaa ndio wanakuja wanaanza kusema hii shamba, unajua hii shamba, sijui hii shamba. Yeah? Isaya 1:17, shamba shamba. Na wanaanza kuinterfere. Wanaanza kuinterfere. Wanaanza kuinterfere. Iko mama mmoja nilienda mahali siku moja, nikaambiwa kwa makambi nitafundisha singles. Nikiwa mgeni sasa nimeanza kazi ya uchungaji, nikaambiwa nitafundisha singles. So nikashindwa nitafundishaje singles, sina notes za singles. So nikafundisha day 1, day 2 nikawaambia muende muandike memo. Nikawapatia kazi, andikeni memo ya kwamba wakati mume wako alifariki umesurvive aje mpaka leo. Wacha nikwambie wajane waliandika vitu. Nilisoma nikapata mahubiri, ndio nataka kukuhubiria saa hii. Bwana asifiwe. Mama mmoja aliandika akasema, mimi wakati mume wangu alifariki kwetu tulikuwa tumegawana mashamba vizuri, eka tano tano, eka tano tano. Na shamba lake, unajua ukiwa mtu wa Mungu shamba lako linanawiri. So shamba lao lilikuwa linatoa vizuri sana. Sasa hawa jamaa wengine wanaona huyu jamaa ndiye alipata shamba mzuri. Wakati jamaa alikufa hivi, wakakuja wakaanza kuingilia mama. Mama, unajua hii shamba tulikugawa, lakini shamba lao pande nyingine kulikuwa na mawe mingi sana. Waling'ang'ana mpaka wakatoa mama kwa hiyo shamba, wakaenda wakamgawia kwa mawe huko, mawe peke yake. Wakasema tumekaweza. Tumefanya nini?
Tumemweza. Mama alijaribu kwenda kwa chifu, kwa dio, akashindwa. Akasema wacha nikae huko, akaenda akajenga huko na akakaa. Kakaa. Kakaa, baada ya muda kuna barabara ilikuwa inajengwa hapo, barabara. So wale walikuwa wanajenga barabara wakasema, si tutembee tuone kama tunaweza pata mawe. Walipokuwa wanatembea wakakuta, ai, 5 acres yote ni mawe tupu. Wakasema basi, mawe ya kujenga barabara imefanya nini? Yule mama alipewa 20 million. Haleluya. Na mawe yakatolewa shambani yake. Bwana asifiwe. Wale jamaa waliposikia wakasema shemeji, tulikukosea. Tunaomba hii shamba tukawane vizuri, kila mtu apate kamawe kidogo kidogo. Bambia wewe. Hata chifu alisimama na mama akasema, mumesumbua huyu mama kwa muda. Wacha mama akae na mawe yake. Sikiza, usitese mjane. Soma hiyo fungu, watu wa Mungu tuombe. Muda umeenda. Muda umeenda.
Isaya 1:7 inasema, nchi yenu ni ukiwa, miji yenu ime
Ehe. Ni 17, 17 mtumishi. Hiyo hiyo moja tu 17.
1:17
Ehe.
inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Ndio. Ehe. Ehe. Teteeni mjane. Teteeni mjane. Usione mjane ananyanyaswa alafu wewe umesimama pale. Tafadhali tetea mjane. Na kwa wajane niko tu na mambo mawili. Jambo la kwanza, andika hii fungu. Wathesalonike wa kwanza 4:11. Hiyo ni fungu lenu, hatutasoma. Lakini linasema hivi, point hiyo inasema be financial independent. Kama unataka kufaulu kama single parent, fanya kitu ambaye inaleta mapato. Tafuta njia ya kupata mapato yako, maana ukiwa na mapato hautayumbishwa yumbishwa na watu. Hiyo fungu linasema mjitahidi kutulia na kufanya kazi kwa mikono yenu mingapi? Miwili. Tulieni, fanyeni kazi. Wacha kuhangaika na kuangalia huku na huku. Tulia, mfanye kazi. Tulia, mfanye kazi. Unajua kanisa langu la Shauri Moyo iko mama mmoja mjane, tulikuwa tunamlipia nyumba. Tulikuwa tunamlipia nyumba. Tunamlipia nyumba kila mwezi. Siku moja akasimama akasema, nataka mnipatie rendi ya mwezi huu elfu ngapi? 5. Na mnipee 10,000 ingine juu. Akaomba church board. Akasema mniongezee elfu ngapi juu? 10,000. Na kuanzia leo hakuna rendi tutalipa tena ya huyu mama. Sasa watu wengine wakaweka mikono juu wakasema, mzee, unataka mama atoe pesa ya kulipa? Akasema, mimi mnipee hiyo kazi, mimi niende nimalize. Huyo mzee alikuwa mzee mzuri. Alienda kwa mama akamuuliza, mami, kanisa limenipatia rendi yako elfu ngapi? Na limeniongezea 10,000. Na hakuna pesa nyingine tunakupea. Hii 10,000 unaona pale kwa kona pale, endo weke kibanda ya mboga. Weke kibanda ya nini? Uendange utafute mboga, uweke pale, katakata mboga, weka nyanya, fanya hivi hivi. Na kuhakikisha kwanza hiyo biashara alibarikiwa. Haleluya. Saa hii amenunua ruai, amejenga. Bwana asifiwe. Ya, saa zingine ni vizuri kuangalia vitu. Usione tu ati kila siku kupea mtu, mpatie ndoana. Mpatie ndoana. Juzi nimekuwa makambi mahali, elda moja akasimama akasema, kuna mama mjane hapa na anataka kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu. Mimi nimempatia capital ya 10,000. Hiyo ndio kitu ya maana kufanyia watu, sio kuwapatia kila wakati, ni kuwaonyesha njia ya kupata mapa. Lastly ni hii, na hii naye tutasoma Mithali 17:22. Hiyo ndio point yangu ya mwisho kwa wale ambao wako katika sehemu hiyo. Hiyo ndio point ya mwisho. Kumi na tumishi, unaposoma hilo fungu unasoma ukikucha. Mithali 17:22. Mithali 17:22, ambayo ni fungu ambalo ni la muhimu sana kwetu, ya kwamba PGF ni kweli uliachwa, lakini usikae katika hiyo miaka nenda rudi. Usikae pale miaka nenda rudi. Endelee kulia.
17:22.
Aha.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Moyo uliochangamka ni dawa Nzuri.
nzuri.
Bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Uikausha nini? Yaani mama, jitokeze, overcome, changamka, kuwa na furaha, fanya kazi, tulia, onyesha wamama wengine mfano mzuri. Usikuwe mama wa kujililia tu kila wakati. 20 years on the line bado unalianga. Kama mzee angekuwa hai, singekuwa hivi. Toka kwa hiyo shimo, Mungu akuinue uende viwango vingine. Haleluya. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Naomba tusimame. Wimbo nambari 56, stanza moja tu. Na wale ambao hawajaleta maombi yao hapa, walete maombi yao. Wimbo nambari 56. Na kanisa, tunapoangalia kundi hili kwa njia ya kipekee, idara ya AMO, tuone vile tunaweza kuwasaidia kuovercome hali yao. Baba na Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Jioni ya leo umezungumza nasi juu ya wale ambao ni single parents. Unajua kwamba changamoto wanazozipitia ni nyingi, lakini Muumba wa mbingu na nchi, tusaidie kama kanisa tuelewe vile tunaweza kuwasaidia hawa, na vile vile pia Mungu tuwapatie support ya kutosha katika maisha yao. Pia Mungu, katika sanduku hili kuna watoto wako wameandika maombi, wanahitaji neema yako Mungu. Naomba uwapiganie. Wale wanatafuta kazi wape kazi, wale ni wagonjwa wapatie uponyaji, wale wanahitaji amani katika familia wapatie amani. Watoto wetu wametanga mbali, wazazi wanalia, warudishe nyumbani. Wazee wetu pia wametanga mbali, warudishe nyumbani. Wake zetu wametanga mbali, warudishe nyumbani. Bariki kanisa lako la Kibera Main, bariki wazee wa kanisa, bariki mchungaji, bariki kina mama, bariki wazee, bariki vijana wetu, bariki watoto wetu, wabariki wamama wajane na wazee wagane pia usiwasahau. Unapobariki kundi lako katika kusanyiko hili la mkutano wa familia, neema yako iwe nasi tunapofumukana kuelekea manyumbani. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.